Siku ya leo ninaenda kukupa mwelekeo na mahali pa kuanza. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya siku ya jana, na nimepata experience mpya katika utumishi wangu. Nimepata experience mpya siku ya jana. Hadi watoto unawagusa, unaona nguvu za Mungu zinatembea kwao. Nishangaa sana. Nishangaa sana. Alafu nilichokuwa nakiongea hapa nilikuwa najua wakuwadaka haraka ni watu wazima. Lakini nimeshangaa hadi watoto walifurika Roho Mtakatifu kweli kweli. Halafu watu wengi jana walikuwa wanalia, sijui mlikuwa mnalia nini? Eti kwani mlikuwa mnalia nini jana? Nyie kabla ya kuokoka siku kama ya jana, si mlikuwa mnaleta vurugu mtaani, mnachoma matairi yanazunguka yanawaka moto. Na mabaruti mnapiga pu. Jana mbona mmevuka, mmetetemeka, mnatetemeka, mnalia, mnatetemeka namna hii? Shida ilikuwa ni nini? Uwepo wa Mungu umeshuka. Ni mwaka wa ushirika. Nguvu za Mungu nikawaambia kabla ya tujavuka. Niliwaambia ni Mungu atakayetafuta ushirika. Sio wao watatafuta, ni Mungu atatafuta. Na kudhihirisha, akaanza kuwajaza watoto hao ambao hawana plan za kutafuta ushirika. Ndio alikuwa anadhihirisha kwamba yeye ndo anatafuta ushirika. Akaanza kujaza watoto wote hao, wote hadi waliokuwa wamepakatwa hivi, unashika hivi, unakutana na nguvu. Unauliza, huyu amepokeaje? Ndio swali nililokuwa najiuliza, limenitesa usiku kucha. Nauliza Mungu, sasa wale manake wale ilibidi wasikie, halafu wakisikia waamini, wachukue hatua, halafu wavae. Sasa wale wamevaaje uwepo huo, imekuwaje? Mungu akanijibu straight forward. Akaniambia, nilikuambia mimi nitatafuta ushirika na watu. Kwa hiyo watoto hawakuwa na nafasi ya kunitafuta, kwa sababu ajenda sio watoto kunitafuta, ni mimi nitawatafuta. Na nimeanza na watoto. Haleluya. Huwezi amini. Mpaka nimemwita huyu mtoto wangu Princess. Nikamwambia njoo mwanangu, tumekaa naye pale sema. Nikaanza kumpeleleza, nikamwambia kwani we jana ulikuwa unalia? Why? Kwa nini ulikuwa unalia jana? Namuuliza, niambie mtoto wangu, ulikuwa unalia nini jana? Nani amekupiga? Nani alikuudhi? Yaani najaribu kumpoteza ili aje niambie why? Kwa nini unalia? Akanijibu jibu moja, sikuendelea kumjibu tena, kumuuliza tena. Nikamwambia nenda, endelea na biashara zako na mimi niendelee na za kwangu. Nikamuuliza why? Akasema because of the numbers. Nikamwambia because of the numbers. Sasa nikawa sijamuelewa, because of the numbers. Numbers ina maana gani? Nikamwambia hebu rudia, why? Kwa nini ulikuwa unalia? Okay, then why? Kwa nini ulikuwa unalia? Akasema yes, it happened. Ilitokea kwa sababu ya those numbers. Ilitokea kwa ajili ya zile namba. Sasa nikasi, yani hata hapa najiuliza sasa yeye yuko ananielezea masuala ya namba, mimi niko rohoni na search ni nini kilichomfanya ajawe Roho Mtakatifu mtoto mdogo kama huyu. Kimeniumiza kichwa sana. Baadaye akaniambia because of the numbers. Akasema namba gani? Akasema the 2024. Amenijibu huyo hapa 2024. Nikamwambia so why? Kwa nini 2024? Why you cried because of the 2024? I mean, I don't know. Sasa sijui. Hivyo tajwa that's 2024, those numbers imenifanya nilie. Sasa yeye haelewi kilichotokea, anajaribu ku connect, ila Roho Bwana anamjulisha kwamba hulii kwa muunganiko wa utoto, unalia kwa ajili ya kilichobeba kwenye ule mwaka. Uwepo wa Bwana umeshuka kwa watu wake, hadi kwa watoto. Huu ni mwaka wa ushirika wa Roho Mtakatifu. Yaani nilikuwa najaribu, sitaka kuwauliza kama kina Odo hawa wanajielewa, anaweza kujibu kutokana na ufahamu wake. Lakini nilikuwa natamani ni mpate mtoto ambaye hatapata muunganiko na chochote alichokisikia wiki iliyopita. Yaani Experience ya siku hiyo. Haleluya. Yamkini na wewe unayo experience ya nguvu za Mungu zilivyotembea na wewe. Hata Lona niliona analia, sio alikuwa analia nini? Tulikuwa analia nini? Na yeye ukimuita atajieleza. Na wengine nimeona kila mmoja analia. Ukimuuliza uko unalilia nini? Na wakati experience ya nyuma, uwepo wa mwaka mpya ngae watu hata mwaka jana tulipiga kelele sana hapa, mnakumbuka? Tukarukaruka sana, mnakumbuka? Lakini Mungu anajaribu kutuonyesha majira na nyakati na vitu vilivyobeba kwenye hayo majira. Labda ni kwa sababu nimemwambia Mungu, Mungu ninatamani kuona watu wakitembea kwenye kuinuliwa. Na ndio maana Mungu akaamua HVC huu mwaka tutapata ushirika usio wa kawaida ambao utaruhusu baraka kutujilia by force. Hallelujah. Sasa kuna mambo machache nataka nishirikishane na wewe kwa haraka yanayokupasa kuwa nayo ama kutokuwa nayo mwaka huu 2024, hasa hasa kwa ulinganifu wa ajenda ya Mungu kwa habari ya ushirika. Kuna mambo yanayokupasa ama unaweza kaandika mambo yanipasayo. Mambo yanipasayo 2024. Kuna mambo nataka niyaseme yanayoendana na ushirika. Unapoongelea ushirika, kuna mambo lazima uendane nayo. Jambo la kwanza nitakuelezea kwa kifupi, lakini Roho Bwana anaendelea kunifundisha, nitakuja kukuelezea tena wakati mwingine, lakini natamani likae kwenye notes zako. Kuchukuliana na kila mtu. Jambo hilo litakusaidia sana. Kuchukuliana na kila mtu. Kati ya vitu ambavyo huwa vinafanya watu watoke kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu ni ile hali ya kushindwa kuchukuliana na kila kitu. Kuchukuliana na watu wabaya, kuchukuliana na watu walio na uchanga wa kiroho, kuchukuliana na watu ambao wapo kanisani lakini wapo kwenye hali ya anguko. Kwa hiyo katikati ya watu kanisani unakuta bado ule hali ya utu wa kale ipo, na hiyo hali ni hali ya kitumishi. Ni hali ya kitumishi ambayo huwa inamfanya mtu aweze kumchukulia mtu mwingine. Hivyo nadhani wote hapa tuko sawa. Unadhani wote tumelelewa kwenye mazingira sawa sawa? Lakini pia unadhani wote hapa huruka zetu zinafanana? Kuna wengine ni wachangamfu, kuna wengine ni wapole, kuna wengine ni wepesi wa kusamehe, kuna wengine si wepesi wa kusamehe. Huwezi ukamfanya mpole awe mchangamfu na hauwezi ukamfanya mchangamfu awe mpole. Lazima ukubali kuchukuliana na watu katika hali ambazo ni za maumbile, lakini pia hata hali za kimakuzi. Ukiweza kuchukuliana na watu ni ngumu kugafirika na kutoka kwenye uwepo wa Mungu. Uwe na sababu ya kuweza kuishi na kila mtu. Narudia, uwe na sababu ya kuweza kuishi na kila mtu.
Kama mtu unaona uwezo wake wa kiroho mdogo, ishi naye, mwambie anahitaji msaada wa kiroho. Iwepo sababu. Kama kuna mtu mchangamfu sana lakini we ni mpole na unapenda watu wapole, iwepo sababu ya kuwachukulia watu wachangamfu, kwa sababu hauwezi ukamfanya mchangamfu awe mpole, na hauwezi ukawaweka wote watu mbali na wewe ukawa unasema nitadili na wapole tu. Haitawezekana. Lazima ukubali kuwachukulia watu. Katikati yetu kuna watu waliosoma na wasiosoma. Lazima ukubali kuwachukulia watu kutokana na uwezo wao. Usitarajie mambo ya mtu ambaye amesoma kwa asiyesoma. Narudia, usitarajie mambo ya kisomi kwa mtu ambaye hajasoma. Na usimuonyeshe ambaye hajasoma kwamba hajasoma. Ni kuendelea kutonesha kidonda ambacho yamkini kimemtesa kwa muda mrefu. Mungu akupe hekima ya kuweza kuishi na kuchukuliana na kila mtu kwa nafasi yake. Na ikimpendeza Mungu, muonyeshe umuhimu kila mtu, muonyeshe umuhimu wake. Kwa sababu hata kama amesoma hajasoma, Bwana ana haja naye. Haleluya. Ana uwezo kuliko wewe, Bwana ana haja naye. Haleluya. Kwa vyovyote atakavyokuwa, ni sura na mfano wa Kristo. Ni lazima umuonyeshe umuhimu wake. Na kwa kufanya hivyo unapalilia nguvu na ushirika wa Roho Mtakatifu. La pili, tengeneza muda wako uendane na ajenda ya mwaka. Muda wako unaweza ukawa na nguvu kubwa ya kusababisha ile ajenda ya Mungu kutimia, au inaweza ikawa ni kipingamizi cha ajenda ya Mungu kutimia. Hakikisha unatengeneza ratiba zako zitakazoweza kuendana na ajenda ambayo Mungu ametupa. Ni mwaka wa ushirika. Ratiba zako lazima ziwe zina ushirika na Roho Mtakatifu. Haleluya. Hata kama kwa kung'ang'ana, ziombee hizo ratiba. Hata kama ni kwa kung'ang'ana, simamia hizo ratiba. Utakutana na matunda yaliyotamkwa siku ya jana yampasayo mtu ambaye atakuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Nikumbushe tu kitu kimoja muhimu kati ya vitu vingi ambavyo Roho Bwana alisema na sisi jana, ya kwamba ushirika wake atautafuta. Iwe ni kwa furaha, atakayetaka kwa furaha; iwe ni kwa dhoruba, atakayetaka dhoruba. Ukitaka kwa furaha, utatengeneza mazingira ya kujitesa na kujinyima ili ushirika uwe kwako kwa furaha. Ukikataa kujitesa na ukakataa kujinyima, ushirika utakuja kwa dhoruba. Siyafurahii sana haya maneno kwa sababu ni maneno yanayomfanya mtu kama aone ana majukumu mengi, lakini sina namna. Nilishakula kiapo kwa Mungu ya kwamba atakachokisema ndicho nitakacho. Kile atakachokisema ndicho nitakachokisema. Huu ndio wakati wa kutengeneza ajenda ya Mungu itimie kwenye muda wako. Usipokubali kuupoteza muda wako kwa ajili ya kutafuta ushirika, utaupoteza muda wako kuugulia dhoruba ili utengeneze ushirika. Usikubali kupita mlango ama njia ya dhoruba.
ndio utengeneze ushirika. Tafuta kupita njia ya furaha ili utengeneze ushirika, kwa sababu lengo la Mungu sio kukupitisha kwenye dhoruba, wala ajenda ya mwaka huu sio ya dhoruba, ila ya dhoruba itakuja kwa mtu aliyependa dhoruba. Dhoruba itakuja kwa mtu aliyependa dhoruba. La tatu, msikilize kiongozi wako wa kiroho uliyemwamini kwamba ndiyo kocha wako wa kiroho, kwa sababu kanuni ya Mungu, akiongea na wewe mara moja, ujue ameshaongea na kiongozi wako wa kiroho mara 10. Msikilize sana. Na kanuni ya Mungu, anapenda ushirika pia wa mtu mmoja na kiongozi wake wa kiroho. Kwa hiyo atakupa kipisi wewe, kipisi kingine atakiachia kwa kiongozi wa kiroho. Ukiviunganisha ndio unapata maana na jawabu. Mahusiano ya kiongozi wako wa kiroho yasipungue, msikilize. Kwa lugha nyingine, kiongozi wa kiroho akitangaza semina, uione ni ya kwako, sio ya mwingine. Akitangaza maombi kanisani, ujue ni ya kwako, sio ya mwingine. Akitangaza mfungo, ujue anaongea na wewe, sio na jirani yako. Hapo huwezi kaa mbali katika ushirika wa Roho Mtakatifu. Haleluya. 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 Namba 4. Tafuta amani kwa bidii na huo utakatifu, kwa maana hakuna atakayeweza kumwona Mungu pasipokuwa na hivyo. Agent of peace, agent wa amani. Mahali palipo na amani pana Roho Mtakatifu. Kwa ili upate ushirika ni lazima uwe na amani, sio kuisubiria ije, kuitafuta mahali inapopatikana, hata kwa gharama. Amani, amani, amani. Unapoitafuta amani, unatafuta ushirika na Roho Mtakatifu. La tano, kuwa deep. D E E P, deep. Kwa Kiswahili ni kuzama. Asante, ni kuzama. Kwenda deep, unazama chini. Haleluya. Unazama chini, ndani kabisa. Maana yake ni nini? Kuwa deep. Ukitaka kuomba, zama. Ukitaka kufunga, zama. Ukitaka kusoma neno, zama. Be deep. Zama. Wapendwa wengi wanafanya maombi mepesi, hawazami. Wanaomba kwa wepesi, hawazami. Wanasoma neno kwa wepesi, hawazami. Lakini wewe fuata maelekezo haya. Be deep. Omba umezama. Haleluya. Hakikisha nikutolee mfano. Naomba nikupe mfano wa kuwa deep. Ninaomba, najitrain, najipa mazoezi ya kuwa deep.
Namba moja, siruhusu mawazo kuingilia maombi. Nataka kusoma neno, be deep. Siruhusu mawazo kuingilia usomaji wangu wa neno. Nini maana yake? Kama naamua kusoma neno, soma kwa viwango vya ndani sana. Kama nataka kuomba, omba kwa viwango. Funga, funga kwa viwango. Leo nimeyatoa maelekezo matano. Nataka kila mtu ayapitie maelekezo matano. Ya kwanza naye. La kwanza, kuchukuliana na kila mtu. Mtu mmoja ashike maiki aeleze maana yake. Shemasi aliyepigwa mawe akafa, namjua, anaitwa Stefano. Alivyowaona wale watu waliompiga, alivyoona mbingu zimefunguka, cha kwanza kuchukuliana na watu wabaya. Akasemaje? Baba, uwasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Maana lazima iambatane na hali ya kusamehe. Baba, uwasamehe kwa maana hawajui walitendalo. La pili, tengeneza muda wako uendane na ajenda ya mwaka. Mtu mmoja aliyeelewa aniambie, umeelewa nini? Nyosha mkono. Ulielewa? Njoo.
Nitengeneze muda wangu uendane na agenda ya mwaka. Moja wapo, jana tulikuwa hapa na tumepewa agenda za mwaka. Mwaka huu agenda yake ni kutafuta ushirika na Roho Mtakatifu. Na utafutaje ushirika wa Roho Mtakatifu? Ni lazima niwe mtu wa kusoma neno sana, wa kuomba sana na wa kufunga sana, na kuhakikisha natafuta kuishi maisha matakatifu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Na mwingine kati ya kwanza na ya pili, unaweza kusema moja. Amen. Karibu.
Niachane na maisha ya kale ambayo nilikuwa naishi. Inawezekana nimeokoka lakini ninaishi maisha ya Umisri. Kwa hiyo ili niweze kutimiliza ambayo na ajenda ya mwaka, niachane na maisha yale ya ukale.
Amen. Maisha lazima ukubali kutengeneza maisha kwa upya. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Mwingine?
Muda wako uwe ni muda wa Mungu. Kwa hiyo ni lazima kutenga muda wangu kwa ajili ya ushirika na Mungu wangu. Ratiba zangu ziwe ratiba za Mungu. Nizifate zile ratiba ambazo Roho Mtakatifu anataka nizifanye ili kuendana na ushirika na Roho Mtakatifu.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Amen. Na mwingine? Karibu, kimbia.
Tunapaswa kuchukuliana. Sisi wote ni sawa, lakini kila mmoja ameumbwa kwa namna yake. Yaani kila mmoja ana kitu cha tofauti ndani yake. Kuna wacheshi, kuna wapole, kuna wakali. Ili uende na mwaka sawa, mwaka wa ushirika, lazima ndani yako kwanza ukubali kuchukua madhaifu ya wengine. Ukubali kubeba yale ya wengine kuwa kama ya kwako. Shalom.
Yeah. Mshangilie Bwana Yesu. Hallelujah. Karibu.
Kwanza kuchukuliana sio kushiriki dhambi za mtu. Na aliposema kuhusu kuchukuliana ni kwamba kwa sababu tuko tofauti katika viwango vya kiroho. Kwa hiyo tunapoingia mwaka wa ushirika ni kwamba usitumie uelewa wako kwa sababu unajua kitu fulani zaidi ikawa fimbo ya kuwachapia wenzako. Kwa mfano mtu akisema naweza nikaomba masaa ama labda masaa 72 bila kula, labda 7 days dry fasting, na una insist hicho kitu labda kifanyike kwa mtu mwingine ambaye hana kiwango sawa na wewe. Kwa hiyo kinageuka kuwa ni fimbo ya kumchapia mwenzako. Kwa hiyo ule unakuwa sio ushirika.
Kwa ushirika ambao kuchukuliana ni kwamba ni kuchukuliana kwa mazingira ya kiroho ya mtu mwingine, yani wewe ufanyike daraja ili yeye afike daraja lako au azidi aende mbele zaidi, kwa sababu mwanafunzi anaweza kuwa kama mkufunzi wake pia. Kwa hiyo ajenda ya kuchukuliana sio kushiriki udhaifu ambao uko ndani ya mtu mwingine, bali ni kumwezesha yule mtu avuke kutoka pale aende kwenye upande mwingine. Kwa usitumike kwa fimbo. Sijui kama nimeeleweka vizuri. Kwamba ushiriki, yani ule kuchukuliana isiwe fimbo, kwamba wewe labda huwezi kuimba vizuri, wewe udhaifu wako huwezi kutune vizuri, huwezi kwenda vizuri na biti, ukatumia ule uelewa wako, ueledi wako, mwingine ajisikie kwamba yeye kama hafai kwenye ile eneo. Hapo unakuwa hujachukuliana naye. Lakini ukisema twende, tutiane moyo, twende, twende, tutafika mahali, umechukuliana naye. Lakini hauja participate kwenye udhaifu. Yaani usichukulie kuchukuliana kama udhaifu, usiwe udhaifu. Udhaifu lazima tuukemee. Amen.
Amen. Umegusa nilipokuwa nataka. Ndio maana nikasema labda ongee na huyu wa mwisho alafu nione kama amegusa pale nilipokuwa nataka. Kwenye ile point niliyosema umsaidie mtu aliye dhaifu, usimuonyeshe ya kwamba hafai. Haleluya. Nilishawahi hudhuria harusi moja. Halafu wakamsifia MC wa ile harusi, wakasema huyu ni MC mzuri. Lakini mimi nikasema huyu ni MC mbaya ambaye sijawahi kukutana naye. Wakashangaa wakasema kwa nini? Nikamwambia nyinyi mnamfurahia kwa nini? Kwa sababu ni aina ya MC ambaye kila atakayepita mbele yake anamkosoa, halafu wengine wanacheka. Wanaocheka wanaona kama ni MC mzuri, lakini hawajaangalia nafasi aliyokosolewa mbele za watu. Akipita, ninaona hizo nywele hizo, si utakuwa umesuka shilingi 1000 au 500. Watu ha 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 ha. Aliyekosolewa anajisikiaje? Unapita, hiyo nguo yako hiyo, hiyo nguo yako hiyo imefanana sio na nani na nani na nani. Wewe unadhani watu wanacheka, aliyeambiwa hivyo anajisikiaje? Kwa kwangu mimi ndio ikawa ni MC ambaye ni wa ovyo, ambaye sikuwahi onana naye toka misingi ya ulimwengu kuumbwa. Ila wengine wakaona kwamba ni MC mzuri. Lazima ujue kulinda amani za watu, hata kama unawakosoa, hata kama lazima ujue kulinda amani ya mtu. Lazima ujue kuonyesha heshima ya mtu kwa nafasi alionayo, muimarishe, sio kumbomoa. Mbebe kwa udhaifu wake. Usitake kuongea na mtu ambaye amenyosha maneno yake kama mtu ambaye amejifunza masuala ya kuna kitu si kwa Kiswahili wanahitaji, lakini ile inaitwa public speaking, yani ile uwezo wa kuongea mbele za watu. Kuna wengine wamefundishwa, akifika akishika mic anaongea maneno yake ameyanyosha, amesomea darasani. Mwingine hajasomea darasani, atakuja atazunguka, we ataenda hapa, atarudi, ataenda, ataenda. Je, yule pale unamsaidiaje? Wewe kama mwili wa Kristo, yule ni kiungo cha mwenzio, ni kiungo cha kiungo, wote nyinyi ni viungo kwa mwili wa Kristo. Yaani huwezi ukaikosoa pua wakati wewe ni mdomo na wote mmebebwa na kichwa. Ni lazima ujue kumhifadhi mwenzio, na wala sio sifa ya kwamba uonekane we bora umemwaibisha mwenzio, uonekane wewe una akili kwa kumfanya mwingine mjinga. Hiyo sio kuchukuliana, na wala Roho Bwana hatakaa katikati ya wewe. Lakini kama tunahitaji ushirika na Roho Mtakatifu, hakikisha unalinda hisia za mtu mwingine, hakikisha unalinda na kumsaidia mtu kwa udhaifu wake, kumnyanyua. Kama alivyosema hapa Mapunda, sio kushirikishana na ubaya, kumnyanyua na kumtoa pale mahali alipokuwa. Hapo wewe unadhani unadili na mtu, kumbe unapata ushirika na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kuna vitu unaweza kumfanyia mtu kadhani ya kwamba uko wewe na yule mtu, kumbe unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima uangalie unamkosoa mtu kwa namna gani. Haleluya. Haleluya.
Mimi unaweza kukuta anapita huyu namrushia neno. Akipitaga ndugu yangu Malaki mahali popote atakapopita ajue lazima atamrushia neno. Kwa sababu gani? Nimeshajua Malaki ni mtu wa namna gani na najuaga hata nikiongea hakwaziki. Sio kama mnanielewa? Lakini mimi lazima nijue kuchukuliana na kila mtu. Nijue watoto wangu huyu, huyu yuko delicate. Unajua maana kwa delicate? Huyu yuko delicate, sensitive, yani huyu hawezi kuchukulia, yani ukishamwita tu, ukilitaja tu jina lake na jasho linaanza kumtoka hapo hapo. Sasa kwa nini umhangaishe? Umwache. Kuna mwingine akishaanza kutembea ukishalitaja na jina lake na kujikwaa hapo hapo na kuanguka. Sasa kwa nini ulitaja jina lake wakati unajua madhara yake ni kuanguka? Haleluya. Kwa hiyo usije ukaona mimi ninavyomtania Malaki, Malaki, niko free. Najua kwa sababu naujua moyo wake, najua huyu hakwaziki. Lakini kama angekuwa anakwazika nisingeweza kumwambia kitu kinachomkwaza. Na jana ameshuhudia akasema, nashukuru baba kwamba ulinichana. Amesema si ulinichana si. Kwa maana ya kwamba nilimwambia ukweli, akasema nimempa uso kwa uso. Tumuulize, hayo ya uso kwa uso nilikupia unavyotembea? Si nilikuita ofisini? Si kama naelewa? Ya uso kwa uso tunaitana wapi? Ofisini tunapeana uso kwa uso. Lakini ya barabarani humu tunapeana, tunafurahi. Najua nikiongea nafurahi, hakwaziki. Lakini kama nakwazika, Paulo akasema kwa Warumi 14, ni bora uache hata kula nyama kwa ajili ya kutokumkwaza mwingine. Halo? Umeelewa? La tatu, msikilize kiongozi wako wa kiroho ambaye umeamini kwamba ndio kocha wako wa kiroho. Lazima utafute kocha huyu mmoja. Kati ya kitu kinachowafanyaga watu waishie kuharibikiwa ni kuwa na makocha wanne. Na ndio maana hata kwenye mipira ukiona kuna makocha wawili na msaidizi, ujue yupo mmoja, huyu mwingine anamsaidia tu. Na mwingine ukiona ujue huyu mwingine wa viungo, mwingine na majukumu tofauti, lakini tafuta kocha huyu mmoja. Ukiona huyu kocha kama hakupeleki kwenye hatima, achana naye, nenda kwa kocha mwingine. Ukifika pale, ziba mianya yote, msikilize kocha mmoja ambaye unaona ana dira kufanya nini? Kupeleka. Ukimsikiliza ukiona huyu bwana huyu hana dira ya kunisaidia, hama, nenda kwa kocha. Sio dhambi. Sawa sawa, eh? Na wala sio dhambi hata ukinifasini kwamba baba, ninaomba nihame HVC kwa sababu nimeona kuna mahali naweza nisifike, kuna mahali nataka kwenda lakini uwezo wako wa kunipeleka ni mdogo, nimeamua kwenda sehemu nyingine. Nitakuaga na nitakutamkia baraka. Kwa sababu gani? Yamkini kuna mahali pengine unaweza ukapata kocha akakupeleka sehemu nyingine. Lakini hakikisha usibaki una heng heng huku mara huku. Nenda kwa kocha mmoja, submit. Sikiliza yeye akikwambia kushoto, akikwambia kulia. Ukiona akikwambia kulia mambo yanakuwa mabaya, akikwambia kushoto ndio unaharibikiwa, hama, nenda kwa kocha mwingine. Lakini hakikisha ukifika kwa yule, tulia kwa yule, msikilize yeye ili uweze kuwa na direction. Hata Waswahili wanasema miruzi mingi inampoteza mbwa. Kocha huyu msikilize akuvushe. Haleluya. Haleluya. Nafasi nyingine? Hiyo sijampa mtu aongee, ndio nilivyoelewa.
Shalom washindi. Hiyo agenda namba 3, kumsikiliza kiongozi wako wa kiroho ambaye ndiye kocha wako, ambaye mtu anafuatilia mpira anaelewa mpira bila kocha hauendi. Ile timu ambayo itamsikiliza kocha ndio itakaofanikiwa kufunga magoli. Kwa hiyo kama utamsikiliza kiongozi wako ambaye mchungaji wako wa kiroho, kama umeamua awe ni Pastor Emmanuel Myamba, Hakikisha huu mwaka unafuata maelekezo yake yote. Mfano kama mwaka huu tumemaliza, ameelekeza watu wafike hapa mlima. Kuna kitu kila aliyefika amepata tofauti na yule ambaye hajaja. Kwa hiyo mwaka huu anaweza akawa na maelekezo mengi. Ukiyafuata ujue umetoboa mwaka huu, utaona ukifanikiwa. Kwa hiyo na usiwe na wachungaji tofauti tofauti ambao nakumbuka mchungaji anasaishaga, akukatazi kusikiliza vitu vya mchungaji mwingine, lakini anapenda umuulize, je, huyu anafaa? Unaweza ukamsikiliza. Lakini lazima uwe na baba wa kiroho mmoja ambaye ndiye ukiwa na changamoto unamuona, sehemu yako ya kumi unapeleka kwako na maelekezo unafuata kwake. Shalom washindi.
Yes, ameongea kitu kizuri sana. Haujazuiliwa kusikiliza chochote, lakini unapokuwa na sehemu ya reference. Reference ni nini? Mrejea, rejea. Unajua kabisa huyu amesema hiki, kakosea. Kwa nini umesema amekosea? Kwa sababu una mahali ambapo unajua msimamo wa kile kitu kinasema nini. Haleluya. Kwa kusikiliza ama kusoma ama kuwa na kitabu sio kosa, lakini lazima uwe na mtazamo ambao haugeuzwi na mtazamo usio sawa. Paulo aliwakataza akawaambia Wagalatia, kosa lenu mliruhusu kuwasikiliza watu wengine. Akawaambia Wagalatia, msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao kweli ya Mungu imewekwa wazi mbele yenu, mmemwona. Na mimi nimekuja kuhubiri. Kitendo cha Wagalatia kuruhusu kusikia. Na ndio maana kama haujaiva kiroho usikubali kusikia sikia kila kitu. Halo? Na ndio maana hawa watoto wetu hawa, sawa? Hawa watoto wetu hawa sasa hivi unawadhibiti hata namna ya kusikia. Simama wewe. Yangu kwa kibonge siku hizi. Tunadhibiti namna ya kufanya nini? Ya kusikia. Huyu saizi inabidi asikilize kwangu tu na kwa mwalimu wake shuleni tu. Haleluya. Kwa sababu gani? Bado ni mtoto mdogo. Amen. Lakini huyu atakapokuja kuwa na miaka 20, unaanza kulegeza kamba ya kusikiliza na vitu vingine kwa sababu umeshaweka msingi. Atakapofika umri wa mtu mzima kama Mapunda pale ama kama Felix kule, huwezi ukamwambia baba yako akasema nisikilize nachoamua mimi tu, anajidanganya. Kama hakuweka misingi imetoka. Kwa sababu gani? Kuna umri ambao huwezi mzuia mtu kusikia, lakini kama umeweka misingi hawezi toka kwenye mstari. Na ndio maana leo unaweza kukuta wakina Mushi hawa ni watu wazima, wakina nani ni watu wazima, lakini misingi tukiangalia tutakuta kuna mambo mama zenu na baba zenu walishaipanda. Si ndio ilivyo sawa? Kwa hiyo kuna wakati hata wa kiroho kuweza kusikia, lakini mpaka uwe tayari umejengewa misingi itakao kusaidia kutokuyumba. Na ndio maana kwa assignment kubwa tuliopewa ya kutafuta ama ya kukaa kwenye ushirika na Roho Mtakatifu, ni lazima ifikie kipindi udhibiti vya kusikia, udhibiti wa kuwasikiliza. Utulie kwanza, upate kocha huyu mmoja akufanye kwanza utoboe kwenye kile Mungu anachotaka ukiachieve kwa mwaka huu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. La nne, amani kwa bidii na watu na huo, kwa maana pasipo hakikisha pasipo iwepo hapo. Na kuna umuhimu wa kufanya marejeo. Unakuta kuna mwingine na kuongea kwa nguvu kunasaidia. Umeona ameongea kwa nguvu, amegundua kuna alama haikuwekwa.
Wewe ukikaa kimya unaweza usijue sababu umeandika kitu ambacho ni potofu kwenye daftari lako. Kuhakikisha unaongea kwa nguvu. Haleluya. Amen. Ehe. Amani na watu wote, karibu.
Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambaye hakuna awezaye kumwona Mungu pasipo huo. Baba amesema amani haisubiriwi, amani huwa inatafutwa. Unaitafutaje amani? Kama kuna mahali unaona hapako sawa na mwenzako, unaondoka unaenda kuomba msamaha. Usikae kumsubiria mwingine aje akuombe wewe msamaha. Unaitafuta amani kwa wewe kuanza kutoka na kuanza kuomba msamaha kwa mwingine kama hapako sawa. Kwa maana ushirika na Roho Mtakatifu unapatikana sehemu yenye amani. Anasema kwamba katika Waefeso 6 anasema kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Kwamba pia unapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hakikisha unaenda kupeleka habari njema ambazo zitaleta amani, sio kwenda kupeleka habari ambazo zitaondoa amani na kuharibu. Na amani inapatikana.
Rudia hapo. Naomba rudia hapo.
Katika Waefeso 6 mstari wa 15 kama sikosei, anasema tukifungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Yaani kama unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hakikisha unakwenda kupeleka habari njema zinazoleta amani.
Hakikisha unaenda kupeleka habari njema Umedaka hiyo pointi?
zinazoleta amani.
Sikuisema lakini umeidaka, nataka uidake hiyo. Ukitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ajenda ni kufanya nini? Peleka amani. Ehe, tuendelee.
Kupeleka habari njema ambazo zinaweza zikaleta amani na sio kuharibu.
Amani.
Ili uwe na amani lazima umjue Mungu. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapo kujilia. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na huo utakatifu ambaye hakuna awezaye kumwona Mungu pasipo huo. Hauwezi kumwona Mungu kama sio mtakatifu. Utakatifu unapatikana kwa kukaa na Mungu na kuomba toba ili uweze kuwa karibu na Mungu. Amen.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Umefanya muunganiko mzuri sana. Kwa sababu mwingine nilivyoongea hapo asielewe. Hasa amani na ushirika vinatokea wapi? Anasema hapana awezaye, maana pasipo amani ni ngumu kuweza kuona ufalme, ni ngumu kupata ushirika, ni ngumu kupata muunganiko pasipo amani. Haleluya. Kwa amani, tafuta amani kwa nyinyi mliooa na kuolewa, tafuta amani na mke wako na mme wako kwa gharama yoyote, kwa sababu ya ushirika na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa nyinyi wanafamilia memba, tafuta amani na familia yako na utakatifu kwa sababu ya ushirika. Haleluya. Amani kiwe kifungo chako. Amani kiwe kifungo chako. Mwambie jirani yako, amani kiwe kifungo chako. Yaani ufungiwe kwenye amani. Amen. Ili utembee kwenye ushirika. Amina. La tano, kuwa deep. Haleluya. Wangapi wameelewa kuwa deep? Ambao unaweza ukaja hapo kaeleza kuwa deep. Ehe. Nyosha unayesema hivi nashika mic nije. Kuwa deep umeelewaje? Nimesema kuwa deep.
Na mimi ninachokielewa hapo kwa pointi ya kuwa deep, Baba alitupatia example ya kusema pale unaposoma neno la Mungu unajiepusha sana na mawazo ya kukutoa kwenye uwepo wa Mungu. Pale unaposoma neno la Mungu lazima uzame ili upate kuelewa unachokisoma na kiishi ndani mwako na kuzaa matunda mema. Asante.
Safi sana. Mshangilie Bwana Yesu. Mfano mwingine wa kuwa deep, unapoomba hakikisha kila neno unalithibitisha wakati wa maombi. Hii ni shida kwa watu wengi. Wanaomba, yani anakuja kufikiria alichokiongea akiwa tayari amekiongea. Kosa kulithibitisha neno wakati wa maombi ukiwa tayari umeshaliongea. Kosa. Unanielewa vizuri? Unanielewa? Kulithibitisha neno wakati umeshaliongea.
Ndio maana maombi mengi hayana majibu. Neno linathibitishwa akiwa tayari mtu ameshaongea. Kosa. Come on, kuna mtu amenielewa? Usilithibitishe neno ukiwa tayari umeshaliongea. Thibitisha neno kabla hujaongea, ndio kwenda deep. Usiombe kwa mazoea. Ndio maana watu wengi maombi hayajibiwi. Thibitisha neno, go deep. Usipende yale maombi ya tuliyozoeshwa ya spidi pasipo kuthibitisha. Epuka maombi ya spidi. Sisemi usiende spidi, lakini kama unaweza kuthibitisha kwa spidi sawa, lakini usiende kwa spidi pasipo kuthibitisha. Ajenda ni kutokuthibitisha neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya neema yako na penda. Baba, nakushukuru kwa sababu anaongea, hathibitishi anachokiongea. Haongei kwa kumaanisha, kwa sababu anachokiongea ni kwa mazoea, hajathibitisha kwamba hivi leo wewe umeongea nini. Hakujibu kwa sababu alipokuwa anaongea alikuwa anatiririka pasipo kuthibitisha. Nikikwambia Mungu akubariki, lazima ukutane nazo baraka. Nimelithibitisha hilo neno. Tofauti na mtu asiyethibitisha, Baba akubariki sana, haki. Ameongea maneno mengi hayajathibitishwa, hawezi kupokea. Ameongea neno moja lililothibitishwa, lazima utapokea. Natamka baraka za kuinuliwa kwako. Neno lililothibitishwa lazima ukutane na baraka. Lakini mtu akasema, yani Mungu akubariki sana. Yani kwa kweli, yani huyu Mungu kama akifungua mbingu alafu afungue na nchi, alafu amwage baraka huko basi ziweze kukufikia. Ameongea maneno 200 hayajathibitishwa katika roho. Neno moja lililothibitishwa. Wakati wa maombi, avoid unnecessary speed. Hallelujah. Epuka mbio zisizo na sababu. Usidhani ya kwamba kuomba huku unazunguka ile nyumba, huku naimba unatembea namna hii ndio Mungu anajibu. Mungu aliye hai, ninakushukuru, ninasema asante, asante Bwana kwa uponyaji wako. Wewe Mungu uliye. Na ukadhani kwa kuwa unaomba hivyo unatembea basi Mungu anakusikiliza kweli. Ni vyema na haki, lakini kama unayathibitisha unayoongea. Sio, sijakosoa, lakini lazima umefanya nini? Umethibitisha. Ukistopishwa pap, tueleze kuanzia hapa nyuma huku umeomba nini? Utueleze ya kwamba nimeomba aniponye, nimemwomba anipe amani. Yaani kuwe kuna hali ya kuelezea cha nyuma. Wewe ni Mungu, Mungu kweli wewe ni Mungu. Hakika wewe Mungu, Mungu kweli wewe ni Mungu, Mungu. Mbona unaongea kitu kile kile wakati kuna maneno mengi ya kumwambia Mungu kwa namna ya tofauti na yaliyothibitika? Going deep, going deep ni kuhakikisha kila unachokiongea, ni kukihakikisha kila unachokiongea kwenye maombi. Baba, ninaomba nisamehe, nimetenda dhambi, dhambi yangu ni nyekundu kama bendera, nitakase kwa damu yako na kuniosha kwa hisopo yako, na kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, niweke mbali na dhambi yangu. Usikumbuke, kwa maana ya kufanya nini? Usiikumbuke, yani unachokiongea huo unakielewa. Usiikumbuke dhambi yangu, futa hatia yangu, samehe uovu wangu, nirejeshe furaha ya wokovu, nitegemeze kwa roho ya wepesi. Unaomba ukimaanisha na ukielewa unachokiomba, ndio going deep. Haleluya. Hapo ndipo tunapopishanaga na wengi tulio sehemu moja, namna tunaenda deep. Ukiona shetani anakuogopa sana, ujue wewe ni mtu wa kuzama sana. Ukiona shetani anakuogopa, ujue mtu wa kuzama sana. Haleluya. Tembea na mimi siku nzima, utashangaa sana. Tembea na mimi siku nzima, tuondoke na mimi na wewe, tutembee siku nzima, utashangaa sana. Hutaona sema tulia sasa tuombe kidogo. Baba mtakatifu, Mungu mwenye enzi. Mnaga hizo biashara.
Mnaga hizo biashara. Yaani ukitaka kuangalia deep, angalia vile Daudi alivyokuwa akiomba ile toba, ndio utajua Daudi alikuwa deep kiasi gani. Anaeleza hadi sababu na chanzo cha dhambi yake. Anaambia mimi nazaliwa katika hali ya uovu. Mama yangu alichukua mimba hatiani. Naingia kwenye tumbo la mama yangu, amebeba dhambi ya Adam. Ninazaliwa, ile dhambi ya Adam inanifuatilia. Nimebeba mwili wa uharibifu. Roho iladhi, lakini mwili ni dhaifu. Hata hapa ni udhaifu wa mwili, lakini roho yangu ipo pamoja nawe. Usiniondolee ushirika wako Roho Mtakatifu, nitegemeze kwa roho ya wepesi. Ndio utajua kwamba kuna watu wako deep. Kwani Mungu aliongea tena? Mungu aliongea. Mungu anageuka tu anasema hivi, napendezwa na mtumishi wangu Daudi, the best. Na wakati ametoka kumchungulia mwanamke aliyekuwa akioga na akatenda na dhambi. Na dhambi ile haikuishia kwenye uzinzi, akaenda kuua. Yule mume akafa. Mungu anamwambia napendezwa na Daudi, sio kwa sababu aliua, sio kwa sababu alichungulia yule mwanamke, sio kwa sababu alizini, basi kwa sababu ya ile hali ya Daudi kwenda deep. Unaweza ukatenda dhambi, lakini ni how much, how deep, how deeper unaingia kwenye toba yako. Hatutendei makosa na watu. Ushaonaga mtu anakuja kuomba toba mpaka mwenyewe anasema basi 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 basi. Yaani wewe ndio unaanza kumbembeleza, mbona haya mambo madogo bwana, yaishe tu. Hujawahi kutanaga na watu wa namna hiyo? Amejipanga na kuja kuomba toba deep. Toba deep. Nitairudia hiyo toba deep mwaka huu. Mwaka uliopita wale walioenda kule kwenye ile kambi ya kule wanaikumbuka. Nani aliendaga kule? Ndio waliamini. Mnakumbuka? Mlikuwa hadi waliokuwa wakiwasogelea walikuwa wanapigwa na nguvu za Mungu. Mmoja akauliza, baba, mbona kama naelea sikanyagi? Nikamwambia sikiliza, hiyo ndio toba deep. Nikawa nakaa hivi vile wanapoenjoy, baba, hatutaki kuondoka huku, tukaage tu huku huku. Nikamwambia sasa sikia. Niliwaambia neno moja. Hiki mmekiona nilicho coach mpaka amefika hapa, kukilinda ndio shughuli. Walifika pale HVC, kwa wale ambao mnakumbuka, walikaa ibada wenyewe wanaomba tu ibada, wanaomba muda wote, yani hawasikilizi cha mtu, wenyewe wanaomba tu. Walipelekwa deep. Sio hizi toba ambazo unafanya hizi dakika mbili umeshamaliza. Unapelekwa deep. Yule anayetaka kupelekwa deep kwenye toba, siku nikiitisha semina ya mambo ya rohoni, njoo takupeleka deep. Halafu ndio ujue kwamba kuna vitu unavifumbiaga macho, unadhani unatubu, kumbe hujaitubu. Waulize wale niliwapeleka toba, tuliomba siku nzima, si ndivyo? Si siku moja, si siku mbili, toba. Unakuja na ilikuwa siku ngapi? Siku nzima toba. Kumbe na mashahidi hapa. Dereva na yeye aliyekuwa anaendesha, so unajua anakula bangi. Wamebeba watu wanaelea Roho Mtakatifu. Dereva mwenyewe akapigwa na Roho Mtakatifu, akaanza kuunga tazara, akamwambia mzee, sio huko. Dereva haelewi, amekanyaga. Unajua kuna utofauti wa kufanya toba na kumruhusu Roho Mtakatifu akusaidie kufanya toba. Ndio hicho nilichowafundisha wale. Nikamwambia nyinyi mnafanya toba ninyi. Mnayafanyia toba mnaotaka kuyafanyia toba. Mnatubu mnaotaka kujisikia kutubu, lakini hamkuwahi kumwambia Roho Mtakatifu, hebu nichunguze uangalie ni kipi ninachotakiwa kwenda kuomba toba, halafu nisaidie niombaje toba. Watu walikuwa wanavuja kamaso wanalia, wameshikilia mti hivi wanalia. Watu walikuwa wanaomba toba kwamba baba, baba naomba nisamehe. Yaani hapa nimeongea uongo, Mungu naomba nisamehe, yani nisamehe, samehe, samehe. Kushaondoka. Asante bwana, nisamehe. Wewe sikia, mwambie Roho Mtakatifu akufundishe, akuonyeshe uombe toba juu ya kitu gani. Walikuwa wanapiga yowe hawa.
Nikamwambia Roho Mtakatifu, nataka uende, ingia ndani. Ingia ndani kwenye vilindi, katika vilindi, vilindini, fichua kilichowashikilia kwenye maisha yao ambao hawakukiombea toba na walijua ya kwamba we Mungu hukwaziki nacho, lakini kumbe wewe kile ndicho kilichomshikilia huyu mtu. Ingia, yeye haoni, anaona dhambi ya jana na ya juzi tu. Walionyeshwa. Unaonyeshwa picha inaenda pa, ulikuwa unaiba miwa kijijini huko miaka ya nyuma. Wewe umeshasahau ulivyokula ukanawa midomo ukaondoka, alafu kaza sawa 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 sawa, ondoka, ukaendelea na maisha mengine. Kumbe katika ulimwengu wa roho kiko recorded, huwezi kukiona kwa sababu hata hukukijua. Lakini Roho wa Bwana ukimruhusu atibue huko, anaanza kukuambia hiki ndicho kilichoshikilia uchumi wako na ukijui kama unatakiwa kuombea toba. Hiki ndicho kilichoshikilia ndoa yako, ndio maana unatembelea kwenye shida. Hiki ndicho kilichoshikilia afya yako. Ndio waliomba siku nzima, waulize kama walikuwa wanachoka hadi ya babako. Sasa wewe utajuaje dhambi ya babako inayokutesa wewe? Ni lazima apatikane Roho wa Bwana anayeweza kufichua vya kule. Hawa watu saizi mimi naona, ninaomba ninaomba ninaomba, dakika mbili unaona kabisa watu wanasubiria itaisha saa ngapi. Wewe hujakamatwa na Roho Mtakatifu. Wale niko nao kambi hivi, kambi niko nao. Wakati naondoka nawaambia mke wangu, naambia watu sijui kama wataweza hii spidi, lakini nataka niwapeleke japo nusu ili nianze kuwatengeneza waweze hii spidi. Akaambia sawa. Tumepeleka ile nusu, walikuwa hataki hata kuondoka. Naambia jamani, tunatakiwa tuondoke sasa hivi. Wamegoma. Ambia mchungaji tusiondoke, tunaomba tusiondoke, tubaki hapa hapa, tuendelee kukaa na wewe hapa hapa, hatutaki kuondoka. Sasa hiyo experience nikawaita. Tatizo ni moja tu. Tatizo ni moja tu. Na ambacho nimekiongea hapo watu hawaelewi. Nataka nikirudishe hiki wanachokiongea hawa. Nataka nikirudishe. Kwa sababu swala sio ni namna gani kitarudi. Swala ni kwamba watu nikiwaita walikuwa hawapo tayari. Juzi nilienda pale nikawa naongea na wale HVC bendi Sinza pale, nikamwambia hivi nataka niende na ninyi, nikae na ninyi siku tatu. Wengine hapo hapo wakapata na safari za ghafla. Mimi ndio leo nilikuwa nakuja kukuaga naondoka, na mwingine kwani nilimuona hata mmoja. Nikaambiwa waliokuwa tayari si wawili tu. Sasa kati hao wawili nitaenda nao hao wawili tu. Lakini watu che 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 che. Sasa pata picha, wale pale walikuwa wanakanyaga, na mimi ninawaelewa kwa sababu ni kitu ambacho nakielewa, ni experience ambayo huwezi kumsimulia mtu mpaka akutane nayo. Lakini ili ukutane nayo, njoo basi kaa na mimi. Tukae hivi, yani tukae hivi kwa masaa 40, 72 tu. Halafu baada hapo utakiona wanachokiongea hao. Najua ile wanataka kukanyaga, wanaona kama hapakanyagiki, wanaona kama panaelea. Hadi wengine mmoja akajidai ana mapenzi ya dhati, akasema jamani ongeleni, akarushwa kule. Alivyokaa kule akasimama kimya kimya, akanyanyuka akaja kuniambia, baba, nilichokutana na hawa watoto wako uliotoka nao kambi sitaki tena. Nini? Yaani nimepigwa shoti eti na yule jamani, na yule anamwangalia yule na yule naye wa kunipiga shoti yule kweli. Eti yule kunipiga shoti yule. Alafu sasa yeye ndio tunayemtegemea sasa, ndio kama shemasi, ndio kiongozi mkubwa. Yaani ndio kiongozi mkubwa pale kanisani. Kapigwa shoti hapa jamani. Yaani baba mimi siamini. Yaani naumia kweli. Yaani nimepigwa shoti na yule. Aliyekuwa anaonekana ni dhaifu sana kanisani, alafu kamlamba shoti, akaanguka pu, akanyanyuka kimya kimya akaenda. Watu wanadhania labda anaongea uongo. Nyinyi si mnamjua? Twa! Kule. Lakini wapendwa, nimekuandikia hapo, kama ukikubali kusikia wito wangu nitakuwa na kuita, utakula mema ya nchi. Lakini kama utakuwa wa kujionea huruma na kuwa na mambo mengi na ratiba nyingi, anayoongea hutaelewa.
Wale nikaa nao siku tatu tu. Si siku ngapi? Ilikuwa tatu eh? Tatu tu. Nikajiuliza hasa hizi siku tatu wanaona wanakanyaga wanapaa. Ningekaa nao wiki. Ningekaa nao wiki na kuhakikishia wasingekubali kurudi kwao. Ilibidi either niondoke nao nikakae nao Madale au nikae nao Mbutu ama nikawa nao Mlima. Lakini nyinyi watoto wangu nikiwaita, hakikisheni mnakuja, msifanye kama ya mwaka jana. Mwanze upya. Nikiwaita tena njooni. Unataka experience uwepo wa Mungu. Wewe unadhani una uwepo wa Mungu ulisha experience, kumbe hujawahi ona uwepo wa Mungu bado. Njoo uone, uonyeshwe uwepo wa Mungu. Uje uonyeshwe uwepo wa Mungu. Wangapi mlishatubu hapa? Mmetubu dhambi, utanyosha. Lakini wangapi ambao Roho Mtakatifu aliwaelekeza kutubu dhambi? Hiyo ni sentensi mbili tofauti. Ukitubu wewe unatubu kile ambacho unaona kinapaswa kutubu. Lakini hapo nimeandika kocha. Kocha wako wa kiroho atakuunganisha na Roho Mtakatifu. Halafu uonyeshwe ni mahali gani unapotakiwa kutubu. Ukitubu hapo unapotakiwa kutubu kwa Roho Mtakatifu, hawezi kanyaga namna hiyo ukawa unatembea kama wengine wanavyotembea hivi. Mmoja akasema, baba, kama nakanyaga masponji. Yaani sasa dunia tumewekewa magodoro chini. Ukitubu dunia tumewekewa magodoro chini. Ukiwa kwenye dhambi unakutana na kacha, bora kama miba, kacha. Lakini ukitubu vizuri dunia imewekewa sponge namna hii. Mmoja anakuja sikio kabla hatujaondoka, maana turudi Jumapili. Baba, mimi nataka kuendelea kuomba hivi hivi. Sitaki, yani anaongea huku anaomba. Mimi baba, sitaki kuondoka kwenye uwepo. Nikamwambia hivi, niliwafundisha kujitenga. Nakumbuka? Niliwafundisha kufanya nini? Kujitenga kwenye ile kambi. Nikamwambia mtakapoenda kuonana na waume zenu, mtakapoenda kuonana na majirani zenu, mtakapoenda kuonana na waumini wenzenu, mkiweza kulinda uwepo wa Mungu basi utaendelea kushikiliwa. Niliwaona Jumatano wenyewe, Jumanne, Jumapili tumerudi, Jumanne nikawaona. Lakini namsoma mtu. Ya betri ilikuwa 100%, sasa liko 75, lakini yeye anajichezesha kama yuko 100 hivi. Lakini mimi nikichungulia hii ngoma hii ishafika 75 hii. Ijumaa nikaona mtu ana 50 lakini anajichezesha kama ana 100 hivi. Mpaka betri limezima kabisa lakini kwa swala sio kupokea, swala ni namna ya kukilinda ulicho kipokea. Namba ngapi tumemaliza? Namba 5. Mungu awabariki sana, tuyashike hayo matano. Haleluya. Unaweza kusimama sasa kwa miguu yako.